Wananchi wanahitaji kuhudumiwa kiafya. Sasa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan aliliona sana alipoingia madarakani. Na alipoingia madarakani hospitali yetu hii katika kipindi chake ameweza kutuletea zaidi ya bilioni 2 na milioni 300 ambayo katika kujenga katika maeneo mbalimbali ya hospitali, katika jengo la upasuaji, lakini majengo ya wodi, lakini pia jengo la mama ngojea, jengo ambalo linasubirisha mama wale ambao wenye complications za uzazi wanakaa maeneo ya mbali, na sisi jimbo letu hili lina square kilomita 20,375 au kilomita za mraba 20,375. Kuna kata iko kilomita 254 kutoka hapa tulipo, lakini kuna kata pia iko kilomita 120 kutoka hapa tulipo. Kuna kata iko kilomita 90, lakini kuna kata iko kilomita 80 na zina vijiji katika kata hizo. Sasa wagonjwa wa kina mama wanapopata rufaa, wale wenye complications za uzazi huwa wanaletwa hapa Namtumbo, na wakishafikishwa Namtumbo inakuwa sio kulazwa wodini, ili wanatakiwa wawe wanapata huduma ile karibu, kuangalizi wa karibu na madaktari. Kwa hiyo walikuwa wanapata shida sana, walikuwa wanakuja wanalala kwa ndugu zao. Lakini leo hii tukaamua sisi Namtumbo tujenge jengo linaloitwa Mama Ngojea kwa wale wajawazito. Wanakuja wanakaa, wakipewa rufaa hapa wanakuja na wazazi wao au wale wanaowaangalia, kwa hiyo wanaishi nao hapa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Dr. Samia baada ya kujenga majengo haya ambayo yamethamini yamezidi zaidi ya bilioni 2 na milioni 300, lakini pia hakuchoka, alitusaidia kujenga vituo vya afya katika wilaya yetu. Katika kipindi chake ameongeza vituo vya afya viwili. Vituo hivi vyenye thamani ya shilingi bilioni 1, kila kimoja 500 500, na tumepeleka vifaa tiba katika vituo vya afya hivyo vya zaidi ya shilingi milioni 600. Lakini isitoshe pia tumejenga zahanati, alitupa fedha za milioni 50 50 katika zahanati ya Kilangalanga, zahanati ya Ulamboni, zahanati ya Limamu, katupa zahanati ya Naikesi na Mali, ametupa zahanati ya Msufini, ametupa zahanati ya wapi Nahoro, ametupa zahanati ya milioni 50 ya kule Kitanda, Luhangano na zinginezo nyingi. Na hizi tumezijenga katika kipindi hiki na zimepelekewa vifaa tiba vya zaidi ya shilingi milioni 50 50 pia. Lakini pia Mheshimiwa Rais alitengenezea miundombinu katika zahanati mbalimbali za zamani za maji taka, ili na wodi zingine kuhakikisha za mama na mtoto, kuhakikisha wananchi wetu wanapata huduma hizo katika vituo vyao wakiwa salama.